Mimi nishakwambia yani kuja kuchukua ubingwa mtasubiri sana.
Ah.
Nakwambia
Hivi wewe unajua ndo unadida.
tutakuwa tunapiga back to back.
Wewe tatizo wewe una ndoto zile za mchana, wewe una ndoto za mchana.
Back to back. Back to back.
Yaani ndo shida yako.
Situpo. Situpo.
Ah, sasa.
Wewe utaniambia.
I swear, mimi nakwambia wewe una shida ndoto za mchana kwa sababu gani?
Nyie mnaapaga hata vitu ambavyo havipo.
Yes, mna nini bwana?
Eh?
Ukweli bwana, duniani hapa vizuri vyote bei kali.
Una maana gani kusema hivi?
Fatuma, kutoka ndani ya moyo wangu nakupenda. Kwa hakika wewe ni mwanamke mzuri sana, yaani mwanamke mzuri sana tena, yaani nashindwa hata kuzungumza kitu gani mpaka upate kunielewa. Lakini Fatuma, unakuwa mzuri, una sauti nzuri, mwendo wako umenimaliza, umenimaliza mwenzako, mtoto wa kidigo mie. Fatuma, nizungumze nini mpaka unielewe? Hmm? Una harufu tamu.
Nani Fatuma hapa?
Asa ndo nipige
Kwani nimekupiga hapo? Hapo nimekulibuti. Kwa sababu naona yani aziskriki, haisomi. Yaani unaniita Fatuma mimi?
sasa, ndo nalikava vipi hivyo?
Yaani wewe badala ushukuru kwamba asante kaka umenirecover akili yangu imerudi.
Asante kaka, umenilikava, akili yangu imerudi.
Sio mimi, yani mimi nakwambia wewe ndo unishukuru mimi.
Sio mimi nakwambia wewe, akili yako imerudi.
Hivi kumbe wewe chenga? Ngoja nikuonyeshe hapa kwa sababu wewe navyoona sasa hapa kinachofuata sio kukurecover. Hapa na kurestart kabisa. Hivi kumbe mtu unaweza kuwa mwewe huku unatembea unaonekana mtu akili ziko timamu, kumbe tayari umeshachizika. Ngoja nikuonyeshe wewe. Wewe unaniambia mimi sio ni nini? Unanipenda mimi?
Shemeji mpaka jasho.
Mtu mzito shemeji. Alafu shemeji, nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Mazungumzo gani? Maana nataka niende kule saluni.
Twende hapo baraza.
Kuna heri lakini shemeji yangu. Maana naona una furaha kweli kweli. Yaani leo nakuona kama vile una furaha fulani hivi.
Hamna. Basi tutasogea mbele kidogo. Sasa shemeji, kuna jambo nilokuitia hapa.
Jambo gani hilo tena shemeji yangu?
Nilikuwa nataka nijue kuhusu wewe na Blaza hapa, yani ilikuwaje kuwaje yani mpaka leo mpo pamoja hivi mnaishi, yani ule mwanzo ule mlianzaje anzaje yani?
Hivi kwanza umewaza nini leo?
Amna, nataka kujua tu.
We! Hey, kwanza alipata shida. Alikuwa kama rubani wa ndege, ulimi nje kama mbwa. Anazunguka nyumbani kutwa nzima, anaomba maji, anaenda anarudi, anaenda anarudi, hata kama hana kiu ya maji. Lakini ndo hivyo.
Shemeji.
Ndo hivyo akajikaza kuniambia. Lakini yani unajua yani akiniangalia tu, yani utafikiri mgonjwa yule mwenye pressure. Pressure inapanda, pressure inashuka.
Yule sitamjua mimi, yule punga sese, yule punga sese.
Ah, pongezi. Alafu kusikia nikwambie, basi na mimi nilivyojua ananipenda. Mbona umeniita hapa afu hata unachoniambia hakieleweki?
Unajua mazoea huwa nakuona, ninavyokuonaga ndivyo ninavyokuona.
Unavyoniona?
Ninavyokuonaga vile ndivyo ninavyokuona.
Unaniona labda nimekuwaje, labda nimebadilika.
Eh? Unajua mimi mwenzako nimekuzoea mwenzako nakupenda.
Yaani kuna kaka wengine bwana. Yaani jambo rahisi tu kuniambia dada nakupenda, anakaa jichekesha. Utafikiri mwali anaenda kuchezwa ngoma. Yaani muda wote wakanipotezea jambo, yaani kuongea penyewe haongei.
Umemkomesha?
Nimemkomesha ndio. Unajua mtu akikupenda lazima mkomeshe. Zambafu kidogo. Hauna semaje shemeji yangu?
Eh, hiyo sawa. Ah.
Ndio hivyo.
Eh.
Kwani leo umewaza nini na wewe shemeji yangu?
Ah, hamna bwana, hamna shemeji.
Eh?
Basi sawa, basi sawa. Shemeji, baadaye, sawa.
Yaani wewe sijui utakuwa lini wewe. Stori zako za kipuuzi puuzi. Sijui hata kawaza nini leo.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Naweza nikapata muda wa kuongea na wewe au mazungumzo yani.
Sasa hivi baadaye.
Si baadaye, si sasa hivi.
Kwani si unaongea afu kama hujiamini vile? Eti hujiamini kwamba wewe wa kiume au wa kike?
Hamna. Ah, najiamini.
Maana sikuelewi.
Najiamini.
Ongea basi kama mtoto wa kiume.
Ah, nasikia.
Afu kiongea unaniangalia.
Nasikia.
Mimi sina shida ya vitu kama hivyo. Mimi naweza kula vitu kama hivyo.
Ah, okay.
Sema shida yako.
Kwani we
Ongea basi, mbona scratch kaka vipi?
una boyfriend? Boyfriend. Yaani una
Kwani hiyo yote ya nini unauliza ili weje?
hmm?
Ili weje labda.
Ah, bana.
Sema basi.
Mimi nimekuzimia.
Unanipotezea muda. Yaani mimi naenda na saa.
Mimi nimekuzimia.
Umenizimia? Kwani mimi mshumaa au wewe mshumaa?
Penda nakutaka yani. Nakupenda yani. Nataka
Mtu mwenyewe ni nikikuangalia kwanza ulivyo mfupi. Yaani tuseme kama samaki vile akagawanyishwa pale kwenye katikati vile. Afu mimi unaniambia eti unanipenda. Mimi naanza kuwa na mtu kama wewe. Mfupi, hata wenyewe ueleweki. Nyuma wapi, mbele wapi? Vipi aisee? Unanipotezea tu time hapa.
ah,
Ah, unasoma unaandika.
ah.
Una kitu wote wewe.
Ilikuwa kidogo tu akubali yule unajua tu. Yaani ningetia zile swaga zile yani da. Lakini niliongea Kiingereza hapo nakuzimia. Ile mtoto kwanza katabasamu. Mtoto akata yule azingua tu yule.
Nikimkamata tena, nikimkamata tena mara mbili mara tatu. Fresh, fresh. Kwa pia sasa mama. Leo nimefunguka.
Ah?
Mtoto tulia kwanza. Simamisha hapa nikampaswaga. Ah!
Yaani unavyojitumua. Unaambiwa wewe mfupi kaa kibakuli cha supu. Alafu unajitutumua, eh?
Kwani
Yaani kwamba una mbele wala nyuma. Ina maana ndugu yangu, wewe haijulikani wewe haja kubwa unatolea wapi, haja ndogo unatolea wapi yani.
wewe kwani umesikia? Wewe umesikia?
Mwenyezi Mungu simamisha dunia mimi nishuke. Hivi vitu tuachie sisi, ushaambiwa yani wewe ueleweki.
Ah.
Watoto wazuri wa hivi tuachie sisi baba.
Nikuachie wewe? Yaani kwamba wewe unanishinda mimi yani kutongoza nini uswaga eh?
Hapa ningekuwa mimi tayari kaa 18 tayari shaibua mtoto mimi.
Baba, mimi taarifa zako nazijua. Mimi nawe tumetoka tumbo hili.
Taarifa zangu, taarifa gani wewe?
Tumbo mimi nawe tumetoka tumbo moja.
Taarifa gani unazungumzia wewe?
Yaani nilivyo mimi ndivyo ulivyo wewe.
Ah we.
Wewe punga sese.
Mimi ni wewe domozege wa hivi?
Mimi babu, sikiliza. Wewe historia yako mimi naijua.
Butu wa hivi?
Ulikuwa unapita, unarudi. Unapita, yaani ukienda pale unaomba maji. Ukirudi unaomba maji. Yaani wewe umeshindia maji kinyama. Nakujua.
Wewe umeyajuaje hayo?
Ah. Mimi najua.
Ah. Ina maana kumbe yule bwega anatoboa siri zangu, si ndio?
Shika, shika. Shika kwanza ule.
Ah, mimi siwezi kuyala haya, ujinga gani huu? Yule bwega anatoboa siri zangu, si ndio? Subiri nije kuone, nitamfurahisha.
Mimi ngoja nikueleze. Mimi sijakwambia na wala mimi sijui nimeyapata wapi, lakini ninachojua mimi najua.
Sasa wewe umeyajuaje na ni ya ukweli?
Mimi najua.
Ah, kwenda huko. Ngoja nitamfurahisha. Mambo gani ya kibwega haya?
Huyo.
Wewe unatoa siri za mtu alafu wakuangalie.
Kasha mahindi yule. Yule kasha mahindi. Namjua yule.
Eh,
Na mimi nicheke kidogo.
nafurahisha.
Sasa ndugu yangu, mimi hapa nimekuja na shida yangu moja. Na shida yangu kwa aliyenielekeza kwako wewe, kwa sababu ameniambia yule mganga wa Kizaile yule ashindwagi kazi.
Ewa.
Na ndio maana nimekuja bwana, mimi na shida ya kimapenzi yani. Kuna mwanamke ananisumbua. Sasa kila nikijitahidi kumfuata ananichamba na ni nini, yani mimi sina jinsi.
Naelewa.
Sasa nikaona bora nimwelezee rafiki yangu. Rafiki yangu akaniambia nenda kwa jamaa fulani hivi katoka Zaire huko upo vizuri. Yaani anaweza kazi. Kwa
Hajakosea kuelekeza. Ni vizuri. Kijana, mbona binti ambaye ni mwepesi sana. Kazi ni ndogo kwangu.
kweli.
Yeah. Nakutana na kazi sio kazi. Na nakuhakikishia Bibi Fatuma, namuona.
Umejua mpaka jina. Ah, we hatari, we hatari.
Sisi watu ambao tunaona mbali. Tunaona ulimwengu unaokuja sio huu uliofika. Bi Fatuma ina imani atakuja kwako na atakuja na kupiga magoti, hutoamini.
Nitashukuru, nitashukuru.
Sisi watu kutoka Kongomani,
Afu mimi nasikiaga sifa zenu nyinyi, lakini sasa
sio sifa na vitendo, utaviona kwako ndio utaamini.
na mimi nicheke kwanza hapo.
Mwanangu mare, mwanangu mare.
Makolo kote masu. Komaya. Kukurakishin. Katakwa. Kumbondani.
Oh, mimi nikajua labda nifanye kama unavyofanya wewe.
Jana. Sasa nisikize kwa makini.
Usije
Nilichokufanyia hapo ni msaada kwako.
ndio.
Nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza. Nakusikiliza.
Ukikosea sharti moja, basi imekula kwako. Unielewa
Hapo sijakuelewa sasa, yani
vizuri? Dawa nilikupa na maanisha usimguse mtu aina yote, hata mtoto wa kiume usimguse zaidi ya huyo binti Fatuma.
Fatuma wewe.
Ewa, cha pili unatakiwa mshike bega la kulia, si kinginecho. Umenielewa?
Yaani kwa mikono hii yote ama
Mkono mmoja, mkono huu tena ni wa kulia.
mmoja?
Ukimshika wa kushoto, baba kichotokea sio kunilaumu.
Kwa huu mkono wa kulia ndio nimshike bega la kulia.
Ndio mshike katika bega la kulia. Yeah. Ila ukikosea nayaona kitachokukuta, usije ukanilaumu ukasema Mkongomani muongo. Tumeelewana?
Hapo nimekuelewa, hapo nimekuelewa.
Na usimshike mtoto zaidi ya safari njema.
Fatuma.
Nenda. Nenda. Kumbuka nilichokwambia. Vijana na matatizo hawa. Hawafuatili mambo ya kazi. Mapenzi mapenzi. Haya.
Pumbavu wewe. Unashikia nini? Wewe bwege nini? Afu sana nakuangalia tu. Unaleta mambo ya kijinga jinga hapa. Yaani wewe akili yako haipo kabisa. Afu mimi kufuata na vichaa siwezi. Hivi unavyoniona mimi kufuata na chizi kama wewe? Usinizoee basi. Wewe vipi? Nitakuja nikuzingue wewe nikujazie nzi hapa, unaifahamu? Muone vile bwege. Una mbele la nyuma, muone mfupi kana nini? Kwanza usilete giza hapa. Muone vile. Utembea kama unarudi nyuma. Nyewe kama kichaka cha nzi, mpumbavu wewe.
Vipi ndugu yangu, mbona unaonekana umechoka sana? Kuna tatizo?
Hivi kwa mfano umeenda kwa mganga, umelipa pesa ili lifanyiwe jambo lako, alafu katika mipango yake ile jambo lako hujafanikiwa, unafanyaje hapo?
Hilo mbona jambo dogo tu. Ningekuwa ni mimi. Hii. Yaani kwa hasira zangu mimi ninavyojijua. Na sio mara moja au mara mbili, mara mbili. Mimi ni kutoka hapa nafika kwa mganga, kwanza namshika mganga yeye mwenyewe. Ninaye. Kilinge chake chote nabomoa. Sijui matunguli yake yale yote kanyaga. Kama ya kudumbukiza chooni kule, kama ya kupiga moto piga moto, kilinge chote nasambaratisha.
Okay.
Kuchukua pesa afu jambo langu lisifanikiwe.
Haina shida, haina shida. Nakuja, nakuja.
Huyu vipi? Kwa kusema ndio anaenda kwa mganga au yashamsibu. Lakini sasa huyu anaenda kwa mganga kufanya nini? Aroge nini? Mtu mwenyewe jishi bovu. Shilingi mbili. Aziklik anaenda kwa mganga kufanyaje? Huyu atakuwa amekuta watu wanaongea tu huku wanapiga story njiani ndio kalibeba, kwa sababu mwenyewe si dishi bovu huyu. Unaenda kwa mganga kufanyaje? Kajua yeye bwana.
Oya. Sikiliza mwanangu. Sitaki cha uzaile wala sitaki cha ukongomani. Ninachotaka mimi hela yangu. Wewe ushanipiga unanichukulia mimi kolo. Sio unanielewa eh? Yaani ushanipiga alafu kule nimeenda majibu yoyote hakuna. Ninachotaka hela yangu. Mimi vurumai naweza. Wewe kama unategemea tegemea hivi. Kwanza nimeambiwa na blaza, nitimue timu. Mimi natimua timua. Nitatimua timua na kuniroga uniwezi. Acha mambo yako wewe. Hapo kuniroga uniwezi. Mimi blaza kanipanga afu mimi mwenyewe namsikiliza kuliko mtu yoyote.
Ni uongo mkaka.
Lete kwanza hivi hivi. Babu, oya. Nisikilize, nisikilize, mimi mtata. Wewe unavyonichukulia mimi oya. Umeona chikimo, hakuna mtu mtata kama mimi. Yaani ukisikia mfupi.
Nisikilize basi, nisikilize.
Sasa nini wana ongei mpaka tushikane, ongei mpaka tushikane babu. Nikusikilize wewe redio. Weka kule tusikilizane, nikusikilize, nikusikilize, nikusikilize wewe mimi nikae kimya. Oh, anataka hela yangu babu.
Nakupenda.
Mimi napoza.
Nakupenda. Nakupenda.
Unampenda nani wewe?
Nakupenda mkaka, nakupenda.
Babu, oya sikiliza.
Mkaka, mimi nakupenda.
Wajua unanichukulia poa mwanangu. Mbona mfanya vitu nani babu?
Mkaka. Nisikilize basi, nakupenda mkaka. Nakupenda mkaka. Mkaka, mimi nakupenda, unafanya hivi, usifanye hivi.
Wewe mganga kweli, wewe mkongomani wewe kweli, wewe mkongomani wewe.
Usifanye hivyo, nakuomba please.
Ah. Kisha nimebugi. Nimekushika bega la kulia tu.
Kaka, nakupenda jamani, nisikilize basi. Kaka, nakupenda. Please please, naomba niache, niache.
Hebu ngoja sana sana. Nisikilize basi, ngoja nisamee mimi ba.
Niache nakuomba please.
Nisamee mimi ngoja masharti mimi ndo masharti nimekosea.
Please, nakuomba please. Mimi ndio nakuomba please, nakuomba.
Uliniambia nikamshike bega la kulia, nimeshika bega la kushoto nimekumbuka.
Nakuomba. Nakuomba please, naomba please.
Ngoja kushika bega la kulia.
Basi anavyozichanga.
Ah. Sasa hapa mke wangu, leo tunacheza mchezo mmoja leo. Unaona bwana? Karata nitakazokupa ndizo bao nitakazokupiga. Ngapi hizo?
Tatu.
Eh?
Tatu. Sita.
Eh?
Sita.
Hizo zitakuwa ndani ya muda gani?
Uwezo wako tu. Unaweza.
Eh?
Unaweza.
Tuongeze sita hizo.
Ndio.
Tuongeze 4. Kikubwa leo tushibe. Kikubwa leo tushibe leo.
Sasa utanivunja kiuno mwenzangu kwa
Eh? Nitakazokupa ndizo bao.
Blaza, angalia sasa vitu gani hivyo.
shemeji, kwani vipi?
Si huyo mumeo huyo. Mimi nimekaa naye na mambo shauri nikijua mtu wa maana. Analetea ananiambia nenda kavunje vunje, kamfanya hivi, kamfanya hivi. Hajui chochote, yani shauri shauri tu. Haya, ona madhara yake sasa, ona madhara yake sasa.
Ah, sasa ndugu yangu unajua nini? Wewe katika kumtafuta Fatuma, umemtafuta, umemtafuta, mwisho umempata. Haya, Fatuma huyo hapo.
Shemeji, nawe kuwa na stara basi, eh?
Eh?
Hebu vumilia basi mwanangu. Mimi nipo nyumbani hapa.
Hivi naota au macho yangu?
Eh?
Shemeji, ngoja nikwambie kitu kimoja, si umenielewa?
Mbona unampapasa chuchu tena?
Ah, nisikilize basi, nisikilize. Mimi katika harakati zangu za kumfuata yule Fatuma, kwa sababu kila siku nikienda kule mara ananishauri, mara ananifanya hivi, mara ananifanya, nikaona hapa njia nyepesi ya kumpata yule.
Shemeji, mbona unapapasa chuchu?
Basi ndo hivyo, mimi nani Mlimbo akaniambia nenda kwa mganga huyo nampata. Mimi nikatoka nikaenda kule. Sasa nimefika kule mimi mganga huyu hapa, huyu mganga huyu kanipata akaniambia huyu unampata Fatuma, unampata. Nenda kwa Fatuma mshike bega la kulia, kanipaka paka madawa yake. Mimi nikatoka. Sasa nimefika kwa Fatuma nimesahau, nimemshika bega la kushoto. Fatuma kanivubwa mkofi. Nikakimbia, nilipokimbia nimekuja kwa blaza, blaza akaniambiaje? Wewe nenda kwa mganga kachukua hela yako. Yaani mimi nenda kwa mganga nikachukua hela yangu. Sasa mimi nikatoka nikaenda kwa mganga nikafanya fujo.
Ehe. Unaona?
Umemponza
Mimi
Kabla ngoja
mwenzio.
nimemshauri jambo la maana.
kwanza, ngoja kwanza. Wewe bwana una ushauri wowote? Ngoja kwanza. Umeona sasa? Sasa kwa mganga nikasahau, nikamkuta bwana kainama, mimi nikamshika bega la kulia.
Yeye mwenyewe.
Nikakumbuka nimemshika bega la kulia, huyu bwana ndo akaanza kukatakata mauno.
Unaona?
Akaanza kunipunguza. Bwana.
Mimi nilichomwambia ni kitu hiki. Aliniuliza, hivi hela yangu mimi nishatapeliwa, nafanyaje? Nikamwambia ukifika yule kamata kofi, geuza kofi, matunguli yale yote kanyaga kanyaga. Sijakushauri wewe nenda ufanye hivi.
Sasa umenishauri sawa, umenishauri nini? Hela yangu ipo wapi? Haya, angalia nimempata mtu ambaye sikumtarajia. Sasa mimi hela yangu ishanipotezea.
Ah, lakini sio mbaya. Wewe umepoteza hela, umepata malavidavi. Haya, malizana naye.
Oya.
Sasa hivi vitu mbona vya aibu jamani, vya kushikana chuchu tena hadharani?
Oya we. Da. Oya, nawe tulia basi, mimi nina upwiru unajua, mimi nina upwiru hapo na wewe unanizingua. Unaamka vipi? Ah. Hebu.
Ndugu yangu, mimi waga nakwambia, wakati mwingine ukipewa akili changanya na ya kwako. Unaona bwana?
Shemeji anakuambia mapenzi yanapatikana kwa mganga nani?
Ah.
Eh? Kama upendwi upendwi tu. Ungetafuta hata wasichana wengine, mbona wasichana wapo wengi sana shemeji yangu, ona unavyodhalilika sasa.
Kwa hiyo hebu kwa mnanisaidiaje jamani?
Tena unamshika chuchu.
Hii ndo tatizo tena hili. Mnanisaidiaje?
Msaidie mwenzio, maana wewe ndio umemsababishia.
Ah,
Sasa
we amalizana naye yeye. Tena mimi naingiaje huko? Ningekuwa ni mimi nini mshauri, nikifika pale mi kofi kofi, leta matunguli, kanyaga.
oya,
Sijamshauri
Msaidie mwenzio, ona
mkongomani, mkongomani
hivi mimi.
mwanaume mwenzio huyo anadhalilika.
kaza, mkongomani.
Nishamwambia ndugu yangu, wewe upendwi. Yaani wewe kama upendwi, upendwi tu. Eh.
Jamani, watu jamani, ukipita hivi jamani.
Mkongomani kaza. Ananuka tunguli, ananuka madawa, afu anataka kulala mimi. Ah. Kaza basi mkongomani, mkongomani wa ofisa.
Sasa hivi watu wakipita jamani, si watamhadisia mtaa mzima jamani, Mungu wangu.
Eti anakuja ananiomba ushauri mimi. Wewe unakuja kuomba ushauri tayari umeshafanya kitu. Mimi nikushauri nini? Na nilichomshauri sisi alichokifanya cha kufanya wewe malizana naye. Eh.
Jamani, naomba nimsaidie, naomba nimsaidie jamani. Oh jamani, shoga na nguvu huyu. Oya, msimuelekeze chumba changu, mimi namkimbia huyu.
Karibu tupo dadangu.
Haya, asante. Habari za hapa?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Wazima wote?
Wote wazima. Habari za nyumbani kwako?
Ni nzuri shoga yangu.
Karibu sana.
Haya, nimekuja kumuulizia shemeji yako. Nasikia alimchukua mume wangu akaa naye. Sasa katika kupeleleza nikaambiwa shemeji yako kwake ni hapa anakaa, yaani anaishi hapa, kwa kifupi anaishi hapa shemeji yako.
Mume wako nani?
Mume wangu ni yule mkongo. Dada, mbona nicheka?
Kumbe mkongo ana mke.
Ndo mimi ni mke wake wa ndoa kabisa kabisa. Niko halali, nipo kwenye ndoa. Dada,
Yaani ana mwanamke mzuri na mambo aliyokuwa anayafanya pale ni vitu viwili tofauti.
kwa nini unasema hivyo dada? Kwa anafanya mambo gani?
Anamshika shemeji yangu chuchu, yaani tuseme kama kaka shoga.
Dada samahani. Mume wangu mimi una uwezo wa kuniita shoga?
Uko sahihi kuongea hivyo dadangu, kwa kuwa haujashuhudia kwa macho yako kitu kilichotokea, lakini mimi sijadisiwa na mtu, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Hichi ninachokwambia ndo hichi nilichokiona.
Dada, kimetokea nini?
Shemeji yangu mimi alienda kutafuta dawa, unajua mambo ya wakaka wa siku hizi.
Bila shaka dawa za mapenzi hizo.
Hapo hapo alivyoenda kutafuta ile dawa mapenzi, katika kutengeneza masharti akakosea. Alivyokosea masharti, ndo hicho kilichotokea. Mmeo tena ndo, yani mme wako ndo kampenda shemeji yangu. Anaenda popote yupo anamshika chuchu shemeji yangu, anampapasa kwapa, anampapasa tumbo, mara kiuno sijui.
Dada ameniongopea.
Dada,
Mume wangu mimi akamshike chuchu mwanamume mwenziwe.
sasa unasema chuchu mpaka mkono anapeleka hivi, yani mpaka huko kabisa anapeleka mkono hivi, hivi kabisa anapeleka hivi. Shemeji yangu kapata adhabu. Yaani hapo sasa kwa kuficha aibu, unajua tena mambo majirani. Maana ilikuwa mambo ya hadharani sasa. Tukaona tumfungie ndani, hivi ninavyokuambia yupo chumbani.
Ina maana unataka kuniambia mume wangu anaumwa, anaugua ukichaa mpaka amshike mwanaume mwenzake chuchu, au unaniambia nini?
Hivi dada, unanisikia hivi hapa napoongea tuko, unanisikia vizuri kweli?
Mimi nakuelewa, nakuelewa na nakusikia. Nakuelewa na nakusikia.
Shemeji yangu alikosea masharti, ndo chanzo cha mme wako wewe alivyokosea masharti, ndo mme wako kampenda shemeji yangu.
Kwa hiyo shemeji yako alikuja kwa mume wangu kufuata dawa. Inaonekana ni dawa za mapenzi.
Ndiyo, si unajua vijana wa sasa hivi wanahangaika. Kwa hiyo katika kuhangaika ndo kahangaika na mme wako, ndo mme wako sasa hivi ndo kama hivyo.
Maskini jamani.
Tumemfungia humo ndani. Yaani ungemuona dada, ungemuona mme wako. Kwanza mimi nilikuwa sijui kama ana mke, afu mwanamke mzuri, lakini mambo aliyokuwa anayafanya pale dadangu ya aibu. Chuchu namna. Mimi mpaka kwanza nilishangaa.
Ananitia aibu. Lakini sawa dada, akijaribika kitu kwa sababu iko salama ndio kitu ambacho nilichokuwa nakitarajia nikikute. Ila mimi ni msaidizi wake katika zile shughuli zake. Nitapambana kadri ya uwezo wangu ili nijue namsaidiaje.
Kwako itakuwa vizuri zaidi, maana tulikuwa hatujui hata hatima yake inakuwaje.
Basi sawa, mimi nashukuru.
Haya, karibu dada.
Haya.
Usiwaze sana, ni mambo tu ya kawaida, changamoto za duniani hizi.
Inaniuma.
Hujafa hujaumbika, wanadamu wanasema. Kwa hiyo usihuzunike sana, ni jambo tu la kawaida.
Dada, inaniuma.
Roho inauma.
Inauma yule mume wangu, tambua yule mume wangu.
Roho inauma dada.
Mimi nasaka siku zote, kumbe kana tatizo na yuko hapa.
Sasa nafuata tatizo lingekuwa dogo.
Ni heri angenipigia basi, ungenipigia hata simu.
Yote imeshindikana.
Kwa vile alivyokuwa ana uwezo hata kubeba simu. Maana shemeji yangu kamganda namna hii anashika. Anaenda kamshika hivi, mara mpapase chuchu. Hata hiyo simu angeweza kuibebaje?
Mbona kanizalilisha kiasi hiko?
Hamna dada, kawaida tu.
Kanizalilisha.
Kawaida, mambo ya waganga, si unajua tena mwenzangu. Sasa sijui masharti tu shemeji yangu ndo mwenye makosa hata sielewi.
Inawezekana labda itakuwa kakosea masharti. Vipi naweza nikamuona?
Sawa, unaweza ukamuona.
Kweli?
Maana hamna mtu mwingine wa kutatua tatizo zaidi yako wewe. Kama hivyo ulivyosema hakijaribika kitu, unaweza ukamsaidia, ni vizuri zaidi.
Ninajisikia vibaya, naomba unipeleke nikamuone mume wangu.
Twende dada.
Inakuwaje wewe mwagia maji kama hivi madawa kibao nani tatizo nini?
Kwani ulikuwa hujui hali yako?
Nini hali yangu gani?
Ulikuwa hauko sawa.
Kivipi?
Mume wangu, una siku ya tatu mimi nakutafuta nyumbani uonekana, kuja kuuliza kumbe najua upo.
Mimi wewe? Alafu wewe kijana wewe. Wewe ndio umesababisha matatizo haya. Si umeamua kunizalilisha? Si umeamua kunizalilisha? Basi utaona. Sio basi mke wangu, basi tuondoke nyumbani. Si kama unazalilisha. Wewe utaona.
Dada.
Mimi ndo Mkongomani. Umefanya kusudi najua. Umefanya kusudi. Sasa utaona.
Dada. Ungemwogesha na dawa.
Haina haja. Haina haja kumwogesha dawa. Huyo ataniona. Na atanijua mimi nani. Sababu Mkongomani umezalisha, utanijua mimi nani.
Unacheka. Unacheka? Umesahau ulivyokuwa unashika shika chuchu, mbona ukucheka muda huu?
Mimi nashukuru Mungu huu mzigo kuondoka.
Anapapasa paka hapa.
Alikuwa ananipiga.